Ngowi TV, informed economics and business perspective.
Inatumia misuli kusema kweli, nimeona pale unaranda, unabeba haya madude na kadhalika. Lakini vizuri pia ukajiongeza.
Kisha kopa afanye biashara yoyote anatumia kwa matumizi mengi.
Kwa mitihani kwa kusema kweli.
Basi utasikia watu wamechukuliwa viwanja kuuzwa.
Usikope kwa sababu umeambiwa kopa. Ukikopa ni vizuri ukawekeza kwenye biashara ambayo itakuja kulipa. Wekeza pia kwenye kitu ambacho umri utakapokuwa umeenda utaweza kupata kipato bila kutumia nguvu nyingi kama hivi yani.
Ni uchafu.
Mama, hivi vinaliwa mbona?
Vinaliwa.
Wajasiriamali wengi wanaotegemea ujuzi na waliojiajiri wenyewe wanafanya vizuri sana katika kazi wanazozifanya, na kwa sababu hiyo wamekuwa wakifanikiwa kupata kazi nyingi, lakini bado wanakumbana na changamoto ya kutokupata faida inayostahili ukilinganisha na ukubwa wa kazi wanazozifanya. Wanafanya kazi kama tembo, lakini wanakula kama mende. Haya yote yanasababishwa na changamoto moja kubwa, nayo ni tatizo la wajasiriamali wengi kutokujua jinsi ya kufanya mahesabu yaliyo sahihi na kutofautisha kati ya gharama za kazi husika na faida wanayopaswa kuipata kutokana na kazi hiyo. Katika kliniki ya ujasiriamali ya Ngowi TV, leo hii mchumi na mtafiti Prof Ngowi anamtembelea fundi seremala Festo Nyoni aliyejiajiri mwenyewe na anaendesha maisha yake na familia yake kupitia ujuzi alionao, akiwa anamiliki kiwanda chake kidogo huko Mbezi Makabe maarufu kwa Mzungu. Prof Ngowi anatumia nafasi hii kutoa elimu kwa mjasiriamali huyu jinsi ya kufanya mahesabu yaliyo sahihi ili aweze kutengeneza faida anayostahili.
Sasa Festo, hapa bila shaka unafanya kazi, unalipwa, unatengeneza faida. Sasa faida yako kwa uzoefu wako yani. Faida kwanza unatengeneza faida kiasi gani? Sio lazima utuambie, lakini cha msingi ukishatengeneza faida hapa wewe unaifanyaje yani? Faida yote ile unatengeneza, kila pesa unatengeneza hii umeshaondoa gharama zako. Maana tumepiga hesabu pale ule mlango, ukishaondoa material, ukishaondoa usafiri, chakula, sijui nini nini nini, vibarua nini, imebakia hapo faida. Imebakia tuseme shilingi 100 kwa mfano, kwa mahesabu rahisi tu. Unaitumia tumiaje? Unaigawanya gawanya juu faida.
Labda hiyo
Unakwenda pale kwenye viti virefu kuenjoy maisha, inakuwaje?
bado sijafikia huko, isipokuwa labda yani bado sitarajii kuelekea huko, lakini wastani nikipata faida huwa naitumia kwa labda mahitaji nyumbani na pia kusomesha labda watoto, lakini bado, na ndio maana nikwambia kwamba tungepata elimu ya namna gani tunaweza tukaendeleza yani kile kidogo tunachokipata ingetusaidia sana, yani ingenisaidia sana.
Wala hutaki kuelekea huko, hutaki kuelekea huko. Ndio. Sawa. Aha. Ya, sawa. Kwa hiyo kimsingi, kwa maana nadharia, kusema kweli, faida ni vizuri sana. Faida yako kwa umepigia mahesabu hata kabla hujaipata. Tunasema ile faida kabla haijaja lazima uione ikija. Yaani lazima useme nikifanya kazi hii nitapata faida kiasi fulani, na uanze kuipangilia. Nikipata nitafanya hiki, nikipata hii kama nitanunua kiwanja, kama nitajenga, najua umeshanunua kiwanja, umejenga, ukajenga alafu ukauza, alafu ukanunua tena mahali pengine. Hiyo ni safi. Kwa hiyo faida kwa kweli lazima uifikirie. Lakini pia lazima ufikirie kwa maana ya biashara yako hapa yako ni biashara ya ushindani, inakuwa mafundi hapa wako wengi sana. Na biashara inakuwa na changamoto kama hii sekta ya furniture. Ziko siku hizi ziko zinatoka China, zinatoka wapi. Kwa hiyo pia lazima ujiongeze kwenye teknolojia, mambo ya kununua mashine, mitambo na kadhalika, na kujipanua kimtaji.
Mashine najitahidi yani vitendea kazi kimsingi najitahidi kuongeza kupitia hiyo faida.
Ndio.
Kwa mfano nimefanikisha kupata kijigari kwa ajili ya kubebea labda mzigo kuwasafirishia wateja wangu ili kuwavuta zaidi kwamba mtu akihitaji kusafirishiwa nampelekea kwa nani ili kuleta, sijui tuseme Kiswahili kizuri nini, kwamba ni kama ushindani fulani wa kuweza kuwavuta huduma ambayo sawa sawa.
Aha. Ah, safi. Ndio. Aha. Aha. Safi. Sawa. Huduma kwa mteja, ni huduma nzuri kwa mteja. Safi. Hiyo ni safi, ndivyo inavyotakiwa.
Kwa hiyo na hivyo kama unasema kwamba nyumba ndio sehemu ya kuishi nimeipata kupitia hii kazi.
Ndio. Aha, kupitia hii kazi.
Kupitia hii kazi na ndio faida hizo ndio zinazosababisha kwamba niweze kupata hivi viwanja, labda kujenga nyumba kama hivi niko kwangu sasa hizi nashukuru Mungu na hivyo vitu kama hivyo.
Ndio. Aha, zinakwenda kule. Ndio. Aha. Safi. Yeah. Sawa.
Kwa hiyo
Na ni muhimu pia kuwekeza kwenye vyombo vya fedha kusema kweli katika ujumla wake, kama ni mabenki, lakini Pamoja na mabenki, kuna vyombo vingine vidogo vidogo ambavyo labda kama benki unaona iko mbali, iko tabu, kuna vitu vinaita vitu kama vikoba kwa mfano na kadhalika. Ni swala la kuangalia katika sehemu hizi ni wapi vipo, vinafanyaje, unapeleka zile hisa kiasi gani, wanakutana kila juma wakati mwingine. Nasema kwa sababu kuna utafiti tumefanya huko Pwani, tumefanya Rufiji, Mafia, Kilwa, sehemu mbalimbali, na tumeona tumefanya kwenye jamii za wavuvi. Kusema kweli watu wanatengeneza hela kidogo kidogo, lakini hiyo hiyo 10,000 anaweka kwa wiki, 10,000 10,000, mwisho wa siku kwa kweli tumekuta wengi wamekuja wamenunua viwanja, wamejenga majumba, wamerekebisha majumba, wamepata mitaji mikubwa, kwa sababu kwa zile taratibu zilivyo, kila anachoweka wengine anaweza akakopa mara mbili hata mara tatu yake. Kwa kama umejipangilia vizuri, unaweza kuwa na milioni 1 yako ambayo umedunduliza mle, ukaja kukopa milioni 3 kwa mfano, ikakusaidia. Lakini ukope sasa ukiwa umelenga unafanyia nini? Usikope alafu ndo ukaanza kufikiria nifanye nini. Ione hiyo mashine unataka kuinunua ni bei gani, kopa, kanunue ile mashine. Ukikaa nayo mfukoni, ibilisi anaweza akaingilia. Katika kazi unayofanya, ipi ni gharama, ipi ni faida? Unajua? Na gharama, namna pia kuainisha gharama za kazi. Na ndio sababu inabidi uone kama hapa ni kurepea dawati hili moja tu. Usikadiria tu kwa ujumla wake.
Ndio.
Sema hapa hiki hapa hakifai kabisa. Inabidi ninunue mbao mpya, mbao hii ni shilingi ngapi? Inabidi ninunue misumari kilo 5. Hii misumari kilo 5 unapata gharama ya material, unapata gharama ya material kwa maana ya mbao, gharama ya material kwa maana ya msumari, gharama ya material kama utabidi upige polish kwa mfano, yani gharama zote.
Ndio.
Lakini lazima ufikirie utakapopiga hapa, utakapotumia umeme utatumia unit ngapi za umeme. Ni swala unapiga tu mahesabu yako.
Ndio, ndio, ndio.
Una vijana wako hapa kina Adamu kina nani wanakusaidia kwa mfano, wale unawalipa kiasi gani? Wewe unapokaa hapa unafanya kazi hapa, unakula kwa mama ntilie sijui hapo sijui hapo.
Ndio.
Gharama zikoje katika jumla yake?
Sawa.
Sasa ukishapiga hapo unasema kati hii gharama zangu zote ni 100. Na katika kila shilingi 100 nataka faida labda angalau asilimia 25, labda shilingi 25. Kwa hiyo ukishapiga ndio upige faida. Usifanye kazi bila kujua gharama ni kiasi gani na faida ni kiasi. Usikadiria tu kwa macho. Ndio tu kwenye kurugenzi zetu wanaita costing, yani lazima ukae upige mahesabu kwamba kwa kila moja hapa, na usikubali kwa sababu haya hayajaharibika sawa kwa sawa. Unaona? Kwa mfano hili, ukiona hili, mimi nataka kuamini hili itabidi liondoke kabisa.
Nimeoza.
Yaani hili litaondoka kabisa.
Ndio, hii nimeoza kabisa.
Kwa hiyo lazima na hili litaondoka kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo lazima upige gharama kwamba hapa nanunua vipi.
Kwamba mbao ya 2x6 nanunua mbao kadhaa za hivi za labda ya mbao ya 1x8 kiasi kadhaa, mbao kadhaa kwa kiasi kadhaa.
Na lingine unaona? Kiasi kadhaa na gharama yake.
Ndio.
Na mambo mengine kuna kitu wanaita cannibalization. Cannibalization ni kwamba dawati moja linakula lingine, maana yake inaweza kabidi ili uliharibu kabisa, alafu vile ulivyoondoa vingine, ile top ya hapa ikaja hapa, huu mguu hapa ukaja hapa, hiki cha huku kikaenda huku.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo wanaweza kukuletea madawati labda 50, alafu ukarudishia madawati 48, yale mawili yakabomolewa bomolewa.
Yakapona ndio
Yeah, lakini kabla hujafanyia lazima ukubaliane nao. Wasije akakwambia nimekuletea 50 umetuletea 48. Kwa hiyo kuna mengine pengine tunasema ni beyond repair, yameharibika kiasi kwamba gharama ya kurepea ni kubwa kuliko gharama ya kutengeneza jipya. Lakini yote lazima ukae mkubaliane kimkataba kabisa kwamba bwana, hili ni kuisha kabisa, lazima tukutengenezee jipya kabisa, mbao lazima ziwe mpya kabisa, hili halifai tena, hili sijui top ipo, top haipo.
sasa
Hili kwa mfano unaona sasa hili unaona hili unaona hili hii hapa si kuna sehemu ya kukaa mtoto hapa.
tunasema kama mtoto haipo.
Sasa haipo. Maana yake hii lazima utengeneze tena upya mpaka iweze kuja hapa, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo lazima upige, unaona gharama ya kurekebisha hili pengine tofauti na gharama ya kurekebisha, kwa sababu hili unaona limekamilika kamilika fulani hivi.
Na ambayo mguu tu labda na support
Hapo pengine ni mguu. Kwa hiyo kwenye ujasiriamali ndio tunasema gharama, kuna kitu tunaita unit cost, yani gharama ya kitu kimoja kimoja. Gharama ya kutengeneza hili bwana sio gharama ya kutengeneza hili. Kwa hiyo hesabu useme hii gharama vitakavyohitajika ni hivi na hivi na hivi, gharama yake ni kama ukitaka upige na msasa, upige sijui na polish, gharama yake ni hii, labda marekebisho ni hapa tu. Nyingine pale unaona chuma imevunjika, pengine ni bolt sijui nini.
boti tu.
Kwa kila moja, alafu ukijumlisha vyote ndio unapata gharama ya jumla. Alafu ukishapata gharama zote za jumla unaweka faida yako sasa pale.
Sawa sawa.
Wewe unasema mimi bwana hapa nataka nipate faida ya Labda asilimia 25. Kile ulichopata unatafuta asilimia 25 yake, hiyo inakuwa ni faida yako. Hiyo inakusaidia kwa sababu kuna leo na kesho. Festo wewe bado ni kijana, kuna wakati utafika utaweza sana kusukuma sukuma ya madude, unaweza kabidi uanze kufanya kitu tunaita diversification. Maana yake uachane na hizi biashara, uanze kuwekeza pia kwenye biashara nyingine ambazo unaweza ukafanya wakati hata kama ni uzee kidogo, lakini maisha yanaweza kwenda. Huwezi kuendelea kubeba beba madude mpaka mwisho. Ukifikia miaka 60, 70 huko, utataka ukae mahali umetulia. Kwa hiyo lazima uanze kufikiria labda masuala ya kuwekeza akiba na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo lazima uweze kupiga mahesabu. Sasa kama fedha zote unazopewa zinaishia kwenye material, mwisho wa siku huna cha kuweka pembeni.
Profesa Ngowi anaamini ya kwamba mjasiriamali mwenye mafanikio ni yule ambaye ana afya njema, na hivyo anachukua nafasi hii kumsisitiza na kumkumbusha mjasiriamali huyu kuona umuhimu wa kuwa na bima ya afya.
Usipopiga gharama zako vizuri hapa utashindwa kujitibu kwa mfano. Lakini kwenye kujitibu kimsingi inabidi usione tabu sana. Kama ukikata bima ya afya kwako wewe na wanakutegemea kwako, watoto labda na shemeji, itakusaidia. Kwa hiyo zungumza na watu wa bima. Mimi naweza kukupatia namba zao husika, ni wanafunzi wangu nimewafundisha hapo Mzumbe kwa baadhi ya bima. Sitaki kuanza kuzitaja majina maana itakuwa nazitangazia biashara wakati hazijanilipa. Mimi nitakuunganisha, watakupa masharti ya namna kujiunga na hizi bima za afya. Na tunazungumzia kwa sababu kiuchumi, kijasiriamali, bima ya afya ni muhimu sana. Wewe usalama wako hapa kazini, umahiri wako hapa kazini ukawa umetulia, ni pamoja na kujua kwamba afya iko imara. Kazi yako wewe unafanya ni kazi ya kuchosha sana.
Ndio.
Mashine zile za umeme, kidole kinaweza kaondoka, unaweza kukutoboa, mgongo unaweza ukaharibika, sijui nini. Kwa hiyo bima ya afya ni muhimu sana. Unajua?
Sawa sawa.
Sasa ukisema ujitibu kwa kesh, kikitokea cha kutokea hapa, utakuangua mtaji wako wote, utaenda kuuza mashamba yako kule Songea, utauza na nyumba yako hapa, wala usiweze kujitibu. Kumbe yote yangeweza yakagharamiwa kiurahisi kabisa na bima. Kwa hiyo hauna bima hapa ulipo, sio?
Sawa. Sina.
Yeah, sio dhambi, lakini hujachelewa.
Sawa sawa. Nitashukuru kuniunganisha na hao watu wa bima.
Karibu. Nikumbushe. Nikumbushe.
Sawa sawa.
Unajua katika kliniki ya ujasiriamali ni pamoja na kufundisha ujasiriamali kama ujasiriamali, lakini mambo ambayo pia atamfanya mjasiriamali ajifeel comfortable, tunasema akae salama, ajue afya yake iko salama, unajua eh? Kwa sababu kiuchumi sasa na kiujasiriamali, afya na uwezo wa wewe kufanya kazi, utulivu wa mawazo ni muhimu sana. Kama utakaa hapo ukaanza kufikiria sasa nikiugua sijui inakuwaje, nikiugua sijui mtaji wangu wote naenda kuangua, nikiugua kibubu naenda kuvunja kibubu nikajitibu, alafu nakula mtaji wangu wote, hutaweza kutulia na kufanya kazi za wateja vizuri hapa. Unajua eh? Kwa hiyo ni muhimu sana bima ya afya, kumbe inaweza ikachukua hilo jukumu la kufikiria afya yako, wewe ukaendelea unachapa kazi zako. Leo unafanya hii shughuli ya useremala hapa, inatumia misuli kusema kweli. Nimeona pale unaranda, unabeba madude na kadhalika. Lakini vizuri pia ukajiongeza, ukajaribu kufikiria shughuli nyingine mbadala vile vile ya kufanya. Kwa sababu itafikia muda watoto wako pengine, una hakika watoto wako hata pengine hatakuja kufanya kazi ukishatoka sekondari wakienda vyuo, labda atakuja kufanya kazi hii. Kwa hiyo na wewe labda hata umri utafikia mahali fulani itakuwa tabu kufanya hii labda. Lakini vile vile teknolojia inavyokuja itafikia wakati kuna watu wengine wanatengeneza madawati sasa hivi ya plastiki kwa mfano, utaondoka sokoni. Kwa hiyo lazima uanze kufikiria unajiongeza vipi, unafanya shughuli gani mbadala kwa ajili ya uko mbele. Kwa maeneo kama haya bado naona kama ni shamba shamba kiasi fulani, unaweza kuamua pamoja na hii ukalima kidogo kidogo, pamoja na hii kwa mfano ukafuga, pamoja na hii kwa sababu panakuwa ni mji unaanza kuja huku, ukatafuta labda pengine duka duka za hizi shughuli ambazo unazifahamu. Ninaelewa huko kwenu huko ulikotoka Songea una mashamba yako na kadhalika, unaweza pia kuwekeza katika kilimo kule kusudi siku ambayo hapa biashara hii sio biashara tena, ukawa una tunasema una alternative, ukawa una mbadala wa kufanya vitu kama vile. Unaweza kwa kweli hata ukafungua shule ya kufundisha vijana useremala. Wako vijana wengi wanaibukia, kwa sababu hii ndio shughuli unafahamu vizuri sana. Ukafungua shule ya useremala kama VETA wanavyofundisha, na wewe unaweza kuamua kujiongeza. Najua huo uwezo unao, ukawafundisha vijana kufuatana na teknolojia sasa ya wakati ule, nao wakawa wanakulipa. Ndio.
Sawa sawa. Nashukuru kwa mawazo hayo.
Sawa.
Huko kwa mfano shughuli ninazozifanya vile vile huko kijijini huwa naenda na nina mizinga karibu 100 naye nimeitengeneza ya nyuki, na saizi baadhi ya mizinga ya kutosha tu ina asali, imeshaanza kuwekwa asali tayari na nyuki.
Oh, safi. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo na ndio maana nikasema wataalamu kama nyinyi mnaotembelea na kutupa akili au mafunzo namna ya kuendeleza labda mitaji ambayo nani hela ambayo tunaipata kulingana na ujasiriamali wetu tunaofanya, Tunashukuru sana na tunaomba mzidi kutuongoza labda namna gani tufanye nini ili baadaye tusipate mahangaiko katika.
Sawa. Nashukuru.
Usijali, ipo siku kliniki ya ujasiriamali ya Profesa Ngowi itakufikia. Haijalishi upo mjini au kijijini, tutakufikia popote ulipo. Fanya kusubscribe na kulike chaneli hii ili uendelee kuelimika na kuongeza maarifa kupitia kipindi hiki hapa hapa Ngowi TV pekee.